Nabiyuhu mukhtaruhu almursal wasitatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man ya'qilu fa anta babu llahi ayu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Na mimi nimesimama kufuata amri ya wazee wangu, maami zangu walikuwepo mbele na mashekhe zangu, lakini yalozungumzwa yametosha. Lakini kuna watu hawaoni raha mpaka wanione sura zangu, wataka mambo fulani niwaeleze. Na nilimuona siku moja mtu wa Mtoro akinitolea klipu yangu ile, lakini naendelea, msimamo wangu ni ule ule. Mtoro yuko sio mtu ule vipi sema eh? Hakuna kilotukusanya sisi isipokuwa kuna kitu twakitaka, na kitu hicho ndio kilichotutoa kwetu masafa yote tukayakata, tukaja mpaka hapa, tumekifuata hicho kitu. Yote hapa hatukuja kufuata barabara, hatukuja kufuata mzee, hatukuja kufuata lolote. Kuna kitu muhimu tumekifuata, na ndio wazee wetu waliotulinga nacho, wakatupa imani ya hicho kitu, wakatujaza nacho mpaka hatujali masafa, hatujali masaa, hatujali chakula, hatujali malazi, twakijali hicho kitu hicho. Nikieleza nikiate makani kieleza kitu chenyewe kimegawanywa mara tatu. Imegawanya, kuna kitu kinaitwa hubbul ilaqa, cha pili chaitwa hubbu timillah, cha tatu chaitwa alhubbu alladhi huwa alqatlu. Kuna hubbu ilaqa, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya mahaba, hakuna kitu kingine kilotuleta isipokuwa ni mahaba ya kuwapenda watu wema, kuwapenda watu wema kama tulivyotajiwa Sheikh Ramadhan, tukapanda mpaka Habib Ali. Na huyu Sheikh Ramadhani pia tuwakumbushe, hakusoma kwa Habib Ali peke yake, Habib Ali peke yake. Kuna wakati aliposoma kuna wazee pia walikuwepo wanazuoni kina kama Saida Ali Mzee Mwenye, kina Saida Hassan, wote alitabaruku kwa wao, na alitoka hapa mpaka kufika Lamu kwa ajili ya mahaba. Wewe uamini ameketi kule kama tulivyoambiwa jana na Said Al-Ami Abdul Qadir, ameketi miaka 7, miaka 9 bila kumwona baba, bila kumwona mama. Ni mateso hayo. Sisi hapa tukiwakosa wake zetu, mmoja katika tuliosafiri naye asema, leo ustadhi, na siku mbili sijazungumza na mke wangu. Siku mbili tu huyo hajazungumza. Utafuta laini, utafuta simu, utafuta credit, utafuta pesa, mpaka amenishika makanzu, mimi nataka kumrarulia kanzu, nipe credit ili nizungumze na nani? Mke wangu. Lakini huyo ameketi miaka 9 hataki kujua baba Hataki kujua mama, hakuna simu akauzungumza naye, hakuna barua, hakuna SMS, hakuna chochote, bali yeye ametoka ni mahaba, kupenda watu wema, akabakia hofu. Kuna mapenzi imegawanyika sampuli tatu. Sasa tutamkia Sheikh Ramadhani kwa kuna hubu la ilaqa, kumpenda mtu wampenda tu kwa sababu ya shughuli yako fulani ipite yale mapenzi, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mwanzo wapatikana mawadda, ndio hiyo kitu hicho fulani kishamalizika tena utaruka kwingine, ubadilishe chakula, ubadilishe maji, ubadilishe zote, lakini uko katika hubul ila. Hubul ilaqa ni ile tunaoimbiwa na waimbaji usiku kucha silali, nachokula cha tamu nasikia chumvi, cha chumvi nasikia tamu. Lini chumvi ikawa tamu? Lini sukari ikawa chumvi? Au silali hulali lini wewe? Walala koromo ziko nyumba ya saba. Hii huitwa hubul alilaqa. Kisha kuna hubul timillah. Hii hubu hii ni ile ya kujipendekeza, na wewe huna mahaba nayo. Ni kama tunavyowapenda wabunge, kama tunavyowapenda mawaziri, wale tuwapenda kwa sababu ya lengo letu liwe likimalizika shapita. Kama tatuleta maendeleo atuletea, akimaliza akienda ende zake tu, shughuli yake, amekufa, amezikwa, amemalizika, hiyo hatujali. Ili mtu pendo gani? Huku timila kujiambatisha, na pengine naweza kujiambatisha na mtu mwenyewe hata hakujui kama wewe waje tu umemshika hakujui baba, kwani mtu anayekujua. Ya tatu ni alhubu alladhi huwa alqatlu, penzi uko tayari kufa. Haya ndio mapenzi walikuwa na watu wema, kama Sheikh Ramadhani ameataa watu wake nyumbani kwao, familia zake, akienda kaketi amu Shekhe sio katuona kwa kwenda ni hamu yenyewe, maanake utapambana na mashifta, sijui pambane na nani, lakini akakubali afe kwa ajili ya nani? Sababu ya mahaba, apenda watu wema. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tukifufuliwa tuwe tuna mahaba ya Sayyidina Rasulullah, tuwe na mahaba ya kuwapenda watu wema, tuwe na mahaba ya kuwapenda wanazuoni, tuwe na mahaba kama haya tututoa kwetu tukaja hapa hapa kwa Sheikh Muadh, na kila anachotupa sisi twaridhika, na ni mahaba yetu. Sisi tuko na mahaba yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya baraka. Mwenyezi Mungu asokuwa na mke, mke wangu umesikiza nini? Sawa, imeisha. Asokuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke. Bwana barabara mwitikii, mnaogopa na wazee, gari siende ngea moja, tuongezeni mwenye na kuona msikiza. Inshallah Mwenyezi Mungu nasikia tupe uwezo wote wa senti na kuwa na nguvu, tuongeze wa pili na watatu na wanne. Ustadh muitikie.